Watu wangu, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, mumeona hizo we, mumeona hizo videos za Equatorial Guinea? Hey, we, kai, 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 kai. Kumbe huku nje watu wanagongewa hivyo mabibi zao. Mambo ni mengi wakati, yani unafikiria bibi yako ameenda kazi, eh? Lakini yani bosi wake anamkula, yani anamchew kama jugu karanga. We, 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 guys. Acheni niwasomee tu hapa kidogo. Equatorial Guinea civil servant over 400 sex tapes spark massive row. According to account first spread by WhatsApp group and then posted to Facebook, Instagram, TikTok and X, Equatorial Guinea civil servant shoot more than 400 pornographic videos in his office. Kwa ofisi yake, yani wamama wanaingia kule, yani bibi yako unasema alienda kazi, my friend, unasema bibi yako alienda kazi, anafanya kazi ya ofisi, my friend, ha? Sikiza, Maromba, Equatorial Guinea, hundred of sex tapes involving a high-ranking Equatorial Guinea civil servant with other men's wife have done the round of social media, promoting the authorities to attempt to we, watu wangu, watu wangu, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, hizo video zipo, sijui kama umepatana na hizo video, sijui kama umepatana na hizo video, watu wangu. By the way, nimepatana na msichana mwingine alikuwa anaongelelea hiyo video. I hope nitawekea hapa. Huyu msichana anasema kuwa I don't think hawa wanawake wote, guys, 400 sex tape, na wanawake tofauti tofauti, eh? Yani mwanaume kwa ofisi yake, yani mwanamke anaekelewa juu ya meza, anainamishwa kwa kiti, anainamishwa kwa floor, yani mambo ina happen mpaka kwa choo ya hiyo ofisi, na mwanaume ako pale ana record na wanawake wako pale, yani mpaka wengine wako na mamimba, na nasikia wengine mpaka ni watu wanawake wa watu wakubwa sana in the government of Guinea, my friend. Lakini guys, hata Kenya kuko hivyo. Hata hii Kenya yetu kuna watu wenye hawajiheshimu hata kidogo. Sasa ndio naona watu wakiulizana, wanaume hawatoshereshi hawa wanawake wao, ama shida inaweza kuwa ni wapi? Because ukiangalia huu mwanaume anaenda mpaka na wanawake wenye wako na mimba, si mmoja, si wawili, si watatu, and they are so much much comfortable with it. Kwanza they are so so much comfortable for him recording them, na wao hawajui kuwa huu mwanaume anawa record aende akauze zile tape, ni pesa anatafuta. Yani wanawake, na let me tell you guys, wanawake huwa wanafungwa macho tu na kitu kidogo. Maybe yule mwanaume alikuwa anawafunga macho maybe na gari, ama anawafunga macho na kazi, anawaambia mimi nitakutafutia kazi, na wewe mjinga unaenda pale, huyo mwanaume anakudinya na anakutupa nje, anaenda to the next one because yeye anajua anatafuta pesa, na kwako anakwambia nakutafutia pesa na kupatia kazi, au ukinipatia nitakupatia kazi. Wanawake bado mnapeana huko mpewe kazi, bado mnapeana huko nje ndio mpewe kazi. We, nakwambia mambo ni mengi, wakati ni mchache. So kuna mwanamke mmoja venye amesikia hizi video zimeenda viral, bwanake ni polisi, akajua mimi hii dunia siwezi ishi tena. Mwanamke akajitoa uhai, akasema hii dunia siwezi ishi, all that shame. Bwanangu yani anaendanga kazi na mi nakaa tu pale, namwambia niko nyumbani, namwambia nimeenda huku, nimeenda huku, kumbe imagine the shame. Akasema no, siwezi ishi tena, akajitia kitanzi. My friend, hey. Yani leo nimestuka, yani sijaiona tape mingi hivyo guys. Kama mnataka kuziona hizo video ziko The Ivano TV kule, video chafu zinaekangwa. Yangu mambo iliharibika, saizi sina huko, tunaekanga mambo chafu The Ivano TV. Yani kuna video more than 400 videos ziko kule, yani chafu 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 chafu. Wanawake wa watu wengine wanono, wengine wakonda, wengine wako, yani let me tell you, yani sijui dunia iko aje.
Sijui dunia iko aje. Yaani unaenda kwa ofisi ya mtu, mtu anakuchukua tu miguu juu pale na umekaa tu hapo na una nini, una wale wanawake kwanza kuna moja nimeona mwanamke pale anapiga nduru, yani unaweza fikiria my friend, yani anapiga nduru, yani mpaka nilikuwa nasema huyu kichwa yake iko wapi? Mwanamke anaweza ita watu wakuja wafikirie maybe kuna nini. Na huyu mwanaume anajua, anauza, anaambia watu. Na let me tell you guys, hata huku Kenya kuna, unaona ule mwenye anajitanga Patrick Baisho Mkenya. Huyu naye huwa acheni niwaonyeshe. Huyu ile siku ataachilia tips zake my friend. Yani Kenya mtanyamaza tu. Mtanyamaza kwa mabibi zenu wamejaa kule. Huwa anawadanganya na gari. Ule mwanaume ako na gari kubwa sana. Wale wanawake wakipanda hiyo gari. Hey. Acheni niwaambie wanaume. Unajua hawa mabibi zenu sometimes naonanga ni kama wengine hata wanatamani tu wapande gari. Si hata siku moja ujikakamue kama mwanaume uchukue kahaya. So unajua kudrive. Chukua kahaya. Eka huo mwanamke wako mwambie, babe, you know what? Today I have decided. Yani hata kama mtoto amefukuzwa shule, useme kama baya ni baya. Unajua kuna ile time unasemanga kama baya ni baya. Umwambie, babe, today I have decided. We are going to have a dinner. Na tunaenda na gari. Uende uchukue gari, hata let me tell you, hata kama ni ya 10K, ukodishe, umwambie leo na kuspoil. Uko na like 20K hivi. Uchukue huo bibi yake na yeye umpeleke. Maybe wanatamani magari. Maybe wanatamani kubebwa na magari makubwa, cause naangalianga huyu mwanaume mwenye anaitwa Patrick Baiso. Nikimwangalia hivi, acheni niwaonyeshe. Huyu mwanaume na sijui bwana nimemtype tu hivi akakuja. Huyu mwanaume wale wa mama wenye amefanya, acheni nitawaonyesha tu hapa. Mniambie hao ni wangapi? Kuna haka hata huyu ni mgeni, huyu sikuwahi muona. Acheni niwaonyeshe. So kuna huyo ni wa kwanza. Si mnaona? Huyo mwanamke mwenye ako hapo. Ai, nini? Aya, kuna huyo. Huyo ni mweusi, unaona venye anakaa? Hata nikamshamba, sijui alikatoa wapi. Haya, huyo ni mmoja. Huyo amepost 4 hours, okay? Huyo amemweka 4 hours ago. 4 hours ago. Acheni niwaonyeshe. Huyu ile siku yenye ataachilia tips, yani tutastuka kama huo. Tutastuka kama hizo za geni. Yani anaonyesha, ona venye anaikanga. Akiweka gari hivi, wamama, wanawake, yani vichwa zinawaruka. Unaona sasa anaonyesha ako na gari hapo. Ndio watu wenye mnakuanga mmefungua macho, mnaona ako na gari. Mnasema hata huyu mzee ako na gari. Na amejieka hapo. Ameweka jina yake hapo. Aya, acheni niwaonyeshe sasa, nataka niwaonyeshe msichana mwingine. Yaani huyu hachezangi, hachezi, hacheki. Let me show you. Let me show you. Yani huu nakwambia, huu anakuanga ameamua. Anakuanga ameamua. Let me show you, let me show you. Kwani ako na page ngapi? Aha. Kwani ako na page ngapi? Unaona? Ndio huo mwingine hapo. Namuona. Different. Aha, acha ni tuendelee tu. Kuna huyo mwingine. Haya, kuna huyu wa Githomo. Ndio huyo wa Githomo. Unaona? Nakuambia mambo inakuanga mengi. Ndio aka kangine kamuhinja. Aya, mtu mmoja. Ona, mtu mmoja. Mtu mmoja. Lakini wa siku hizi ni kama wamejajaruka, huwa anaficha uso. Alikuwa na warrior. Warrior, my friend, warrior. Ha. Warrior. Warrior. Kuna mwingine hapa kienyeji. Kienyeji. Ndio hiyo kienyeji. Ile siku, unaona? Aya. Kuna ingine hapa. Ona, ona. Ya. Wanawake, wanawake, Wanawake. Ona, ona hiyo. Ona hiyo. So watu wangu, acheni niwaambie. Hey, hao ni mabibi zenu wanafanywa hivyo. Hao sasa hao hapo. So be careful. Anaendanga wapi huyo mwanamke? Be careful. Wana ni kama njugu karanga, my friend, let me tell you. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, mimi nawaachia hapo.
Nawapenda sana and see you in the next video. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Bye bye, much love.